Jambo wandugu wapenzi, Yoane 7:37 hata 39 inasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya karamu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu aje kwangu anywe. Yeye anayeamini mimi, kama maandiko yalivyosema, mito ya maji ya uzima itatoka tumbo lake. Neno hili alisema juu ya Roho wale wenye kuamini watakayemupokea, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hajakuja bado, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa bado. Ilikuwa siku kuu, siku ya mwisho ya karamu, na Yesu angetoa mwaliko mkubwa zaidi wa kuja kwake. Kulikuwa na mahitaji mawili ya kukubali toleo lake. Kwanza, kiu. Wale wanaokubali toleo la Bwana la maji ya uzima lazima watambue kiu yao. Hilo ndilo hitaji la kiu la nafsi. Pili, imani. Ni lazima waamini kwamba anaweza kukata kiu ya nafsi zao kwa maji yaliyo hai. Maji yale si kwa mwenye kupokea tu, lakini kuyapitisha kwa wengine. Inawezekana namna gani? Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Wangemupokea wakati Bwana Yesu atakapotukuzwa. Sasa mawazo. Bwana angali kutoa maji yaliyo hai kwa wale wanaoamini. Wakati unapomwamini Yesu, utamupokea Roho Mtakatifu vile vile. Amina.